Kwanza kwenye ile movie nilipata tatizo ya sikio, nikawa nimetibiwa, lakini pia mpaka sasa hivi bado matatizo mengine kwenye mwili yananisumbua, ndo natibiwa. Nikikaa sawa tutakuja tuwatangazie na movie itaendelea na itakuja kuisha.
MKC Media.
Bwana mpenzi mtazamaji wa MKC Media, ni Francis Jumanne mbele za kamera na aliyopo nyuma ya kamera ndugu yetu Isa. Bwana, leo ni siku nyingine tulivu ambao labda tuko pamoja na ndugu yangu hapa ambako tutakwenda kupiga mastori mengi sana, tutakwenda kuingia katika mastori yetu ambayo tutakwenda kuzungumza. Lakini kwako labda ambaye wewe ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama una subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi brother.
Mambo nenda.
Tunamshukuru Mungu.
Nikuite nani?
Niite M'MASSA, hujakosea.
Bwana hujaongezea, maana labda tunazidi kukuona kwenye tasnia ya igizo zaidi sana. Pale unaposema labda niite M'MASSA Igizo kama jina lako la pili, bana mimi binafsi nitafurahi zaidi sana.
Kwenye masuala ya igizo niite M'MASSA, hata ukiniona pia niite M'MASSA, lakini sasa hivi kuna jina lingine ambalo nilipewa na mtu wangu, naitwa Kubwa la Maadui. Yeah.
Okay bana, sisi katika kimila chetu tunazoea kuita M'MASSA ni yule mtu aliyezaa watoto mapacha. Lakini pia kwako wewe unaitwa M'MASSA. Anyway, ainisha ya jina hiyo na kimila sijui kama vina uwiano hapo.
Nasema kwamba vipo sawa, maana pia hata jina langu la M'MASSA limetoka kimila hivyo hivyo.
Wewe sasa hivi ni baba labda wa watoto wangapi?
Na mimi ni baba wa mtoto mmoja.
Okay bana, kuna jina nyingine ambalo umesema kwamba unaitwa, sijui jina gani ambalo labda umepewa siku hizi.
Kubwa la Maadui.
Bana, kama unapozungumzia Kubwa la Maadui ni kama vile labda wewe unafuatwa na maadui wengi na watu ambao labda kwa namna moja au namna nyingine ni maadui wanaokuzunguka. Sijui kulingana na jina hilo ambalo unajiita ni uhalisia au?
Kwanza niseme kwamba hamna mwanadamu anayekosa maadui.
Ndio.
Yeah, na ukiangalia kazi zetu hizi zinakuwa zina maadui wengi kuliko hata wale ambao tupo nao nyumbani. Ikabidi nijiite hivyo.
Okay bana, turudi kwenye tasnia yetu ya igizo ambao labda umekwenda kufanya baadhi ya kazi tofauti tofauti, lakini hususan kazi moja ambayo labda imekatisha mashabiki tamaa, ambao labda mmefanya na mmefanya vizuri kabisa, ambao labda kwa namna moja labda unaweza kuintroduce kwa watu waweze kuelewa zaidi sana.
Brother, unajua hiyo kazi kweli ipo na inaendelea na itakuja kufika mwisho. Hivyo cha kwanza niweze kuambia mashabiki zangu kwamba Mkobokobo haijaisha, tunakwenda kuimalizia. Sema siku hizi na baada ya Mkobokobo kusimama inatokana na magonjwa ambayo nilitokana nayo. Kwanza kwenye ile movie nilipata tatizo ya sikio, nikawa nimetibiwa, lakini pia mpaka sasa hivi bado matatizo mengine kwenye mwili yananisumbua, ndo natibiwa. Nikikaa sawa tutakuja tuwatangazie na movie itaendelea na itakuja kuisha.
Okay, moja kati ya siri ambayo labda imetamba mtaani ni kusema kwamba labda tatizo itakuwa ni management. Maana kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuona mtaani na wanakuona kwamba wewe ni mzima wa afya, lakini pia wanahisia labda pengine kikwazo kinakuja kwa upande wa management. Wewe kama wewe una kipi cha kuwatoa wale wafuatiliaji wako pamoja na wale wasanii ambao wanahisi kwamba shida ni management, watoe wasiwasi kulingana na kauli hiyo?
Hapana. Management yangu mimi ipo fiti na ipo sawa kabisa. Ehe, na hata hivyo pia management yangu inajua sababu ya movie kusimama ni magonjwa yangu. Na kitu kimoja ambacho nitakachowaambia, management imejipanga kabisa kwa sababu ya mimi kumalizia kazi na kazi zingine ziweze kuja. Mfano, kuna movie ambayo nimeiandaa inaitwa Mgeni. Ya hiyo movie ni ya kiuni kama Mkobokobo vile, lakini hiyo ni zaidi ya Mkobokobo. Umeona, na hivyo itahitajika ifanyiwe mandhari tofauti na hapa kambini. Hivi imagine bosi amejipanga kwa sababu ya kututoa nje ya kambi. Sasa unaniambiaje kama ni management ndio imefeli? Hapana, ni mimi ndio nimefelisha kazi yenu kutokuja kwa haraka kwa sababu naumwa.
Okay, kwa wakati mwingine kuna baadhi ya wafuatiliaji ambao labda watakuwa tu wanashaka hata labda katika movie nyingine ambayo unatarajia kuja kuitoa na kwenda kufanya out ya mazingira yetu hapa, maybe tena utakuwa na shaka labda utamalizia kama ambavyo umefanya movie nyingine ya Mkobokobo. Anyway, watazamaji wanatamani kwanza umalizie Mkobokobo, waendelee kufuatilia kulingana na shughuli nzito ambayo ilifanyika kwenye Mkobokobo na mambo yalikuwa mazuri sana, maana ni movie ambayo imeenda na pia imepanda kwenye media na kuishia hapo. Lakini kuna kauli ambayo ya watazamaji mmoja hawaelewi nini maana ya Mkobokobo. Kwa ajili ya lugha ya Kiswahili labda ungeelewesha ina maana gani, yana ilikuwaje kwanza mpaka idea hiyo hije katika kufanya movie ambayo labda imeenda.
Unajua Mkobokobo ni idea ambayo nilipata kutoka kwa jamaa yangu mmoja. Yeye alikuwa ni mtoto wa pasta. Babake ni pasta kabisa wa kanisa. Umeona?
Ikatokana huyo jamaa wangu ni mtulivu kuongea naye masuala ya Biblia sijui na nini, lakini aliendaga Kigoma. Yule kwenda Kigoma kuja kurudi hivi ni mvuta bangi, sasa hivi ni muuni, akikaa ndani kwako bana, kama sio wallet basi atapita na memory card, kama sio memory card atapita na simu. Yaani bora apite na kitu chochote kile. Nikaja kupata jibu kwamba inabidi nifanye movie ambayo itakayoitwa Mkobokobo. Yaani Mkobokobo ni yule mtu yeyote ambaye ana hali za uhalifu. Kwa Kiswahili fasaha tunaweza tukasema uhalifu, mhalifu ni yule tapeli, mwizi, nani hivyo wewe. Nikaona niite kwamba ni Mkobokobo.
Okay, anyway, kulingana na kazi ambayo labda unatarajia kuiachia ambayo labda ni nje ya mazingira yetu, labda kwa upande wa watazamaji watarajie kupokea wakati gani?
Cha kwanza niwaambie kwamba wategemee kitakuwa ni kitu kikali, maana nikitoka hapa nini nifanye kazi nje ya kambi, nitafanya kitu kikubwa sana, na ni kikubwa pia hata kwenye maandiko yangu ambayo nimeiandika story nzima ya filamu ni movie kubwa, na hivyo waweze kutegemea kwamba hivi soon, maana kitu kimoja ambacho kinatuchelewesha ni haya mambo ya kambini. Kwa hiyo tunaweza tukatoka na tukaenda kufanya hiyo kazi, lakini mimi naamini kwamba bosi wangu anajiandaa kwa ajili ya mimi kufanyaje kutoka nje.
Okay, lakini pia kuna kitu kingine ambacho labda watazamaji wanatamani kujua ni yupi ambaye labda na kumeneji kupitia movie ambayo utafanya out of camp, lakini pia na itakuwepo kwenye account ipi ambayo labda kwa wale ambao hawajawahi kukufuatilia waweze kukufuatilia zaidi sana.
Sawa, mimi movie hii inakwenda kusimamiwa na bosi ambaye anaitwa MKS Charles. Ya, lakini pia movie itapanda kwenye MKS Production. Hivyo mashabiki zangu na watu wengine ambao wanaozidi kunifuatilia waweze kupanda YouTube na kuandika MKS Production, watapata movie zetu nyingi pale ambazo sasa hivi zinatoka zaidi hata ya Mkobokobo.
Okay. Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako na kwa kuongea kwa uchache kulingana na stories ambazo tumekwenda kuzipiga, lakini hata pia kwa watazamaji ambao labda wanakwenda kutazama kwa muda huu watakuwepo wanasubiri kwa hamu kulingana na movie ambayo unakwenda kuiandaa pamoja na management yetu ambayo labda ipo fiti kwa namna moja. So kwa kuhitimisha kabisa, labda kwako wewe ambaye kaka msanii mwigizaji tena, una kipi cha kuambia mashabiki zako, lakini pia na wale ambao wanakwenda kufuatilia na kusapoti katika kila hali ambayo unakwenda kupitia katika tasnia yako ya igizo?
Kwanza mimi mashabiki zangu nawapenda sana, na hata pia wasiokuwepo mashabiki zangu nawapenda pia. Lakini kitu kimoja niweze kuambia mashabiki zote au mafansi wote waliojiunga na MKC Media waweze kuisambaza pia, kusabu, kulike na kucomment, ili wengine hata kushare pia, kwa sababu yule ambaye hajapata habari kutoka MKC hawezi kuzipata. Lakini pia kwa mashabiki zangu niwaambie kwamba waweze kunisapoti, maana mimi kama mtoto wa Kibembe siwezi bila wao. Naomba support yao kubwa sana kwa ajili ya kazi zangu ninazokwenda kuzitoa.
Okay, bane, kama ulivyokwenda kumsikia kaka yetu amesema point ya maana, nami nakuletea habari njema. Kuwa na upendo nasi ni kwa ajili ya kusupport kazi yetu, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu. Mimi nikutakia kila laheri. Naitwa Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Bwana Isa.
MKC Media.